Nafikiri kila mwandishi anaweza lazima ajue nini anataka kufanya mwenyewe, ndio maana awe kama kitu original vile anataka yeye, anataka kusema kitu. Watu wengine, mabuku mengine, waandishi wengine ni kama mfano tu vile, huwafati au ukiwafata kheri yako, lakini ni bora iko utafata ile fikra zako mwenyewe na mapendo yako mwenyewe. Kwa hivyo inshallah watavo advice yangu itakuwa jisikilize mwenyewe, jisikilize wewe nini unataka kusema. Na kusoma, kwa sababu kusoma ndo unafahamu zaidi, kama mie huyu vipi kafanya hivi na, lakini baadaye yote hayo uwe unajisikiliza mwenyewe.
Na labda una mpango wowote kupitia kile ambacho umepata mafanikio kuwasaidia hawa wachanga ambao na wenyewe wanataka kufikia huko ulikofika wewe?
Yani kwa pesa.
Pesa au kuandaa taasisi foundation ambayo itawasaidia.
Ndio sasa haya mambo yameshatokea hii. Kwa hizo fikra ni zitachukua muda. Nasikiliza watu.
Kama wakiwa tayari, uko tayari kuwasaidia?
Sio kwa tayari kuwasaidia. Ikiwa kusaidia ni kuwasifu au kuwasikiliza na nini, lakini mambo ya kuweka foundation inachukua muda, lazima ujue nini kitu kizuri na kitu kinawezekana.
Labda kwa swali la mwisho, unafikiri uandishi wa vitabu unaweza vipi ukasaidia nchi kujitangaza kupitia vitabu na uandishi wa vitabu?
Kusaidia nchi ni kwa watu wakisoma watajua, na kujua ni bora kuliko kwa hukujua. Yani itasaidia watu kwa sababu watasoma, wataingia hamu kusoma zaidi. Na lakini mabuku ndo tabu kama mnavyojua, mabuku hayapatikani, libraries hapana mabuku. Kwa hivyo ikiwa tunataka kufanya chochote ni ya kusaidia ni njia hizo. Ama serikali au jamaa au skuli, serikali lazima watusaidie na wasaidie skuli na waandishi na publishers pia.
Asante sana.
Asante.
Jina naitwa Bishara Mohamed Mbaru, ni mwanafunzi kutoka chuo cha State University of Zanzibar, campus ya Betrasi ama Nkrumah. Kwa kweli tumejifunza mengi kupitia mgeni wetu huyu ambaye kuwa amewasili leo. Tumejifunza kuweza kutunga riwaya, ona sisi tuweze kutunga riwaya ili tuweze kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili.
Vitu gani vya msingi ambavyo kama waandishi mnataka mzingatie kupitia yeye na mmejifunza nini kupitia yeye?
Tunatakiwa tunapotunga riwaya zetu, kwa vile zinakwenda kwa jamii, tusikiuke zile mila na taratibu za jamii zetu.
Wito wako kwa wanariwaya wenzio na waandishi?
Na naomba na riwaya na waandishi kwamba wale watunzi wa riwaya waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutunga riwaya kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili ili tuweze kuitangaza lugha yetu kupitia sehemu mbalimbali katika nchi yetu na nje ya nchi.